Good morning mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umeamka vyema, na ninapotazama nje ya studio zetu naona kajua kamechomoza kwa uzuri na mawingu ni masafi, na hiyo inaashiria kwamba siku yako ni siku imebarikiwa. Ni kwa sababu leo ni siku mpya na ni tarehe 10 mwezi wa Machi mwaka wa 2020 na ni siku ya Ijumaa nne. Na leo wacha mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika meza ya uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa nne na ni katika runinga ya Mwaminifu. Na yaliyomo katika gazeti hili na hasa katika kichwa cha leo Jumanne katika hili gazeti la Taifa Leo limeandika kwamba salamu zapigwa marufuku Mombasa. Hicho ndicho kichwa. Ukiangalia hapo utaona imeandikwa kwa herufi kubwa, na hapo kando kidogo kuna picha ya daktari na amejihami sawasawa kupigana na magonjwa. Na kwa hiyo kichwa cha gazeti hili la Taifa Leo siku ya leo Jumanne ni kwamba salamu zapigwa marufuku kule katika kaunti ya Mombasa. Na gazeti hili mpenzi mtazamaji la Taifa Leo likaandika kwamba kaunti ya Mombasa imepiga marufuku wakazi wa kaunti hiyo kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana, kupigana busu kama mojawapo ya salamu za kujihadharisha na maradhi ya virusi vya korona. Mambo haya yote mpenzi mtazamaji yanasababishwa na ugonjwa huu ambao umeenea duniani, ugonjwa wa virusi vya korona. Na taarifa hii imetolewa na idara ya afya kule katika kaunti ya Mombasa. Kwa hiyo nyinyi watu wa bara, unapotembea katika kaunti hii ya Mombasa, basi jihadhari sana kusalimiana ovyo ovyo, usije ukaingia katika mikono ya walioangalia mambo hayo. Kwa hiyo kaunti hii tunaona hapa katika gazeti ya Taifa Leo kumepigwa marufuku kule katika kaunti ya Mombasa kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana, kupigana busu kwa sababu ya kujihadharisha na virusi vya korona. Na tunapoendelea katika ukurasa huo wa pili ni kwamba gazeti hili la Taifa Leo mpenzi mtazamaji limeandika ya kwamba ni BBI, na hapa likaandika kwamba mapendekezo ya Mlima Kenya yakataliwa. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yako katika gazeti hili katika ukurasa huu wa pili. Na ni mambo ya BBI, mapendekezo ya Mlima Kenya yakataliwa. Na tukiendelea tu katika hayo hayo mambo ya BBI katika ukurasa huu wa pili, mpenzi mtazamaji, tunamuona hapa gazeti hili la Taifa Leo limeandika kwamba Atwoli hapa anasema kwamba BBI ndiyo dawa ya kuzima Ruto kuingia Ikulu. Huyu ni Atwoli ndiye anayeongea mambo haya ya kwamba, na gazeti hili la Taifa Leo mpenzi mtazamaji, leo Jumanne likaandika kwamba Atwoli asema kwamba BBI ndiyo dawa ya kuzima Ruto kuingia Ikulu. Sijui maoni yako ni yapi, na unaweza wasiliana nasi kupitia kule katika ukurasa wetu wa Facebook na vile vile ukalike hiyo page ya Mwaminifu TV Facebook page, na vile vile ukaingia kule katika ukurasa kule katika YouTube channel na vile vile ukasubscribe, na unaweza ukawasiliana nasi katika namba ya ujumbe mfupi ni 072148 922 tunapoendelea. Na tukiachana na hayo ya BBI, mpenzi mtazamaji, wacha sasa tuingie katika ukurasa wa sita. Na ukurasa wa sita gazeti hili la Taifa Leo mpenzi mtazamaji, siku ya leo Jumanne, limeandika hapa kilio cha wakazi wa Pwani kutokana na bei ya maji kuwa juu. Hii ni gharama ya maji katika kaunti ile ya Pwani, na kwa hiyo wakazi hao wanalia ni kwa sababu sasa bei ya maji imekuwa juu, na hapa wanaiomba serikali ya kaunti hiyo ambayo inaongozwa na gavana wao Joho ikaangalie swala hilo. Na tukiwa tu katika ukurasa huu wa sita, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Msambweni afariki kutokana na kansa. Gazeti hili hapa limeandika kwamba ni mbunge wa kule Msambweni, na taarifa yake ilitolewa jana, mpenzi mtazamaji. Suleiman Dori ndiye aliyekuwa mbunge wa Msambweni na alifariki jana katika pale hospitali ya Aga Khan akipokea matibabu na baadaye akazikwa hiyo hiyo jana jioni kutokana na ratiba za dini ya Kiislamu. Ni kwa sababu alikuwa amefariki mapema jana asubuhi. Jana Jumatatu ndiyo mbunge huyu wa Msambweni alifariki, aliaga dunia akiwa pale katika hospitali ya Aga Khan, na viongozi serikalini wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wakatuma risala zao za rambirambi. Na hapa hata sisi hapa katika studio za Mwaminifu tunaiombea roho yake iwekwe mahali pema peponi, na vile vile Mungu akaweze kuifariji jamii yake na watu ambao alikuwa ni kiongozi wao, huyu ambaye hapa ni Suleiman Dori. Na tukiachana na hayo ya mbunge wa Msambweni, sasa tuingie katika ukurasa wa 9, na kama kawaida gazeti hili la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, limeandika kwamba ni shindano la uandishi wa insha, haya ni masomo. Na tukikimbia katika ukurasa wa 11 na 16 tunaona gazeti hili la Taifa Leo kuna mambo ambayo wameandika hapa na yanahusiana na afya, kwa sababu gazeti hili la Taifa Leo Jumanne limeandika kwamba utoaji mimba watisha hali ya baadaye ya nchi hii yetu ya Kenya. Inaonekana hapa utoaji mimba umekuwa mwingi, na tunaona hapa kuna kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo. Na tukimalizia malizia, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tukimbie katika ukurasa wa 18, na hapa tunaona ni zoezi la mtihani wa somo la Kiswahili. Hapa tunaona mpenzi mtazamaji ni zoezi la mtihani wa somo la Kiswahili. Hapa ni KCPE. Vile vile haya ni masomo. Na mpenzi mtazamaji, hayo tu ndio ambao alikuwa ni mambo muhimu katika gazeti hili la Taifa Leo tarehe 10 leo Jumanne. Na huwa ninakuambia tunapokutana katika meza ya uchambuzi wa magazeti na runinga ya Mwaminifu, huwa tu tunaangalia yale mambo ambayo yameangaliwa sana, ama ni yale mambo ambayo yamebeba uzito katika hili gazeti la Taifa Leo siku hiyo. Na kwa hiyo hayo tu ndio ambayo yalikuwa ni mambo muhimu ambayo yameandikwa na gazeti hili leo Jumanne. Na mimi na wewe mpenzi mtazamaji tutapatana hapo kesho Maulana akirithia. Na kwa hiyo mimi nakutakia siku njema, siku iliyojawa na furaha katika mahali pako pa kazi. Muamini Mungu na kila kitu kitaenda sawa sawa. Jina langu naitwa Joel Barton. Usikate tamaa, kwani bado liko tumaini.